Ni kwamba kongamano lililoleta pamoja watu 200 wanaoishi na ulemavu kutoka maeneo ya bunge ya Turkana linalenga kuhubiri amani wakati wa mchakato wa uchaguzi mkuu. Lucas Lokusi ambaye ni mwenyekiti wa kundi hilo alichukua fursa hiyo kuwataka viongozi wakome kuwatumia vijana kuzua vurugu wakati wa siasa. Kulingana na takwimu kutoka kwa idara inayoshughulikia watu wanaoishi na ulemavu, kuna walemavu zaidi ya 5,000 kaunti ya Turkana na mikakati inawekwa kubaini waliko na hali yao ya kimaumbile.
Sana sana kwa upande ya wamama, sisi ndio watu wa kwanza huwa tunaumia wakati mchafuko inapoanza, na pia watu wanaoishi na ulemavu kama wamama ndio huwa wanaumia kwa ajili ya hiyo maneno, maana hawana uwezo wa kukimbia.
Kwa wakati ya election tuwe na election ya amani, ya upendo na tumaini, bila uvurugu, bila tatizo yoyote.
Tungependa pia walemavu katika Kenya yetu ambao wanatuona leo waige mfano huu, watangaze amani, umoja na upendo.
The government is in the process of introduce new cards. There will be a new generation of cards ambaye itakuwa introduced very soon. Now once the plans are in place, we are going to inform the public about the new cards that will be introduced.